Allahu jalla wa ala anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit. Allahu jalla wa ala atasimamia majawabu, kumpa taufiki ya kujibu wale ambao wameamini wakayasimamia vizuri hayo, ndiye atakayempa ithbati, taufiki ya kujibu kwenye swala hilo, jibu kadhaa. Wayudhillu Allahu dhalimin, na Allah atawapoteza madhalim wakose jawabu la kuwajibu Munkar wa Nakir. Maarifa ya kumjua mtume huyu yanatakiwa hivi sasa katika dunia. Kama Muislamu usome, zinduka, umjue nabii wako vizuri mno. Wewe yajua mambo mengi katika dunia ya kipuuzi, wawajua wachezaji mpira na timu wanazochezea na mapesa wanayolipwa na watoto wao na wake zao na wanawake zao na magoli waliofunga katika misimu kadhaa, si mmoja bali waielewa hivyo timu nzima, lakini huwezi kutaja majina 10 katika nasabu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utaishia Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Akthari ya wengi wako hivi. Wewe una maarifa mengi mno katika mambo ya kidunia, huna maarifa katika mambo ya dini. Waifahamu nje ndani kompyuta, kwenye software na hardware, lakini hujui katika Sahihi Bukhari maneno ya mtume wako, wala Muslim wala Ibn Majah wala Abi Daud wala Tirmidhi, hufahamu hayo. Huu ni msiba ulio kwako, ikiwa hali yako ndiyo hii, na ikiwa si hii una maarifa, fahmadillah jalla wa ala, mshukuru sana Allahu jalla wa ala, umebahatika. Lakini hali za Waislamu wengi ziko hivi, hawana maarifa kuhusiana na dini yao, hawana maarifa kuhusiana na dini. Ibada tunavyoziendea kwa kubahatisha, akthari ya watu tuko hivi. Kamata vijana kadhaa, kaa nao nje, waambie wakutajie arkanu siyam, nguzo za funga. Hawajui maskini, akthari yao wanajua kufunga ni kuacha kula, kufunga ni kuacha kunywa. Nguzo zake ni zipi? Mubtilati yake ni yapi yanayofanya ambayo yanabatilisha saum? Akthari ya vijana hawayajui, bali hata baadhi ya watu wazima. Huu ni msiba. Unajua mambo ya kipuuzi katika mambo ya kidunia, lakini maarifa ya dini yako huna. Italeta vipi funga hii ile natija iliyokusudiwa ikiwa hali ndio hizi? Nasalullah tawfiqa wathabata.